Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji. Leo tujifunze baadhi ya tabia za bata mzinga madume. Kama unavyoona hapa, hawa bata mzinga wanapigana. Na hawa kwa tabia yao wanaweza wakapigana masaa na masaa. Na usipowatenganisha kuna wakati wanaweza kutoboana macho, wakati mwingine wakaumizana midomo, na wakati mwingine wanaweza kuuana kabisa kama unavyowaona hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo vita vya bata mzinga vinavyokuwa. Wakishikana hivyo wanaweza wakakaa hata masaa hawaachiani. Na wakishakuwa katika hii hali huwa hawana uoga tena. Kama unavyoona, naweza nikamshika kama huyu kama hivi na hakimbia. Hata huyu naweza nikamshika, unaona. Hapa huwa ni kama hawana akili. Yaani unaweza ukawaokota tu kama jiwe ukaondoka nao. Na kwa sababu kawaida bata mzinga huwa ni wapole, kwa hiyo wakiwa wakipigana katika hii hali, kama wako mbali na nyumbani ama na bandani kwako, mtu anaweza akawaokota tu akaondoka nao na huwa hawapigi kelele. Kwa hiyo ni kitu ambacho mfugaji lazima ajue. Kwa hiyo unapoona hali kama hii, namna ya kuzuia, inatakiwa uangalie uwiano wa madume na majike bandani. Kawaida bata mzinga mmoja anaweza kuwapanda majike hata wa 4 mpaka watano. Kwa hiyo ukiwa na majike 10 unatakiwa uwe na angalau madume mawili tu. Madume wasiwe wengi. Wakiwa wengi sana wanapigana namna hii. Njia nyingine unayoweza kufanya ni kuwatenganisha, kwamba majike kadhaa na dume wao wanakaa labda banda moja kama una mabanda kadhaa, na madume majike kadhaa wengine na dume lao unaweza kuwatengenezea banda lao. Au unaweza kufanya kuwatenganisha tu madume, majike yakakaa sehemu moja, wakati wa kuwatoa nje unawatoa wale majike na dume mmoja, mwingine anabakia ili wasipate nafasi ya kupigana. Kama unavyoona hapa, nisipowatenganisha watapigana mpaka giza liingie. Na wakiwa katika hali hii, kama nilivyosema, wanakuwa wajinga, wanapoteza ile hali ya uoga. Kwa hiyo hata mbwa anaweza kuwakamata, hata kicheche anaweza kuwakamata tu kiurahisi, kwa sababu wanakuwa hawaoni tena ni hatari. Na hata ukimshika mmoja kama hivi, nimemnyenyua huyu, huyu mwingine bado atataka ampige. Ukimsogeza tu hivi tena wanaendelea. Ukimvuta huyu bado anamtafuta mwenzake ili apigane naye. Huyu nimemshika mkononi mwangu natembea naye. Unaona hapa anafukuza. Unaona ananirukia, anamrukia mwenzie ambaye niko naye mkononi. Hapa anaweza akanifukuza hata umbali mrefu sana, anafukuza tu aendelee kupigana. Na nikimwachia huyu akishuka chini, wanaendelea tena hivyo hivyo. Hapa wanaweza wakapigana mpaka kesho. Kwa hiyo ni vizuri ukajua unapofuga bata mzinga ili usipate hasara. Asante sana kwa kutazama.